Hakujua kwamba ameanza kwenda bottom ya shida yake. Maandiko inasema kwamba hata kama alikuwa na mali mingi, lakini bado kulikuwa na shida katika hiyo familia. Unaweza ukawa na mali mingi, unaweza ukawa na afya mzuri, unaweza ukawa mrembo na meremeta, lakini leo acha nikwambie, kuna wakati inaweza ikafika hiyo urembo yako ikaisha. Kuna wakati inaweza ikafika pesa zako zikakuangusha. Kuna wakati inaweza ikafika watoto wako wakakuaibisha. Kuna wakati inaweza ikafika gai ukaanza kujiuliza ni nini ambacho kiliendelea. Biblia inasema kwamba Gehazi hakuamini, akaulizwa na yule mtumishi akamwambia, tumeshukuru sana jinsi umetukaribisha, umetupa makao na kila kitu, lakini sasa tumeona ya kwamba tunataka tukubariki. Bwana asifiwe. Tunataka tukubariki, tunataka tukubariki, lakini baada ya sisi kukubariki unataka utendewe nini? Biblia inasema kwamba akasema kwamba mimi kwangu niko sawa, lakini kuna shida mahali fulani. Kuna mjakazi wangu amekuwa na shida, hajapata mtoto miaka yake yote. Biblia inasema kwamba Gehazi akaambiwa amwite. Bwana asifiwe. Wakati utafanya kitendo ambacho kinamfurahisha Baba wa mbinguni, mbingu zako zitafunguka. Wakati utafanya kitu cha kumvutia Mungu, mbingu zako zitafunguka. Hakuna kitu kinamfurahisha Mungu, hakuna kitu kinamfurahisha malaika wa Mungu kama harufu ya dhabihu. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho kinamfurahisha Mungu kama harufu ya dhabihu. Hiyo tu ndio inamfurahishanga Mungu. Anasikianga hata mahali alipo, acha tu niachilie baraka kwa sababu ya mtu fulani. Bwana asifiwe. Kuna vitu unahitaji katika maisha yako. Unaweza ukatembea makanisa lakini ukaona shida yako bado haishi. Unaweza ukatabiriwa na manabii lakini ukaona kana kwamba shida zako bado haziishi. Unaweza ukawa na fedha nyingi lakini ukaona bado shida zako bado haziishi.